Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waumini walio mbele yako wanaalikwa mahala hapa na taasisi inayoitwa Fisabilillahi Tablighi Markaz, Markaz Kuu Gongo la Mboto. Sijui kama hili tunalijua sifa ya tablighi mahala popote ninavyojua mimi, na amiri mkuu atakuja kusema hapa, huwa sio watu wa fatwa. Migogoro mingi katika dini yetu imeingizwa na fatwa. Ukisikia magomvi misikitini katika miji ni kila mtu kutaka kuwa yeye shekhe, mtu wa fatwa. Hawa watu wa tablighi wana principle, wana utaratibu. Wameishika aya ya Mungu ile iliyofundisha ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan, kwamba Mungu alipoileta Qur'an na kumleta Mtume Muhammad alitupa utaratibu wa kufikisha ujumbe. Akasema utaratibu wa kufikisha ujumbe kuna njia tatu. Njia ya kwanza ni hikma, busara. Madai wote wa huko nyuma walikuwa kwanza wanatumia hikma. Wazee wetu wakina Sharifu Idrisa na baba zao waliwaingiza watu kwenye dini ya Uislamu kwa hekima, kwa ukarimu, kwa akhlaqi, yani tabia njema. Mtu anatoka kijijini hana dini, akifika mjini anapewa maji ya kukoga, anapewa sabuni ya kunukia, anabadilishwa nguo. Siku mbili anasema bana, na mimi nataka kuwa Muislamu, anaslimu. Hajatukanwa wala hajatukaniwa dini yake wala hajafanywa chochote. Wazee wetu waliwaheshimu watu wa imani zingine, watu wakaingia kwenye dini afuajan. Hekima. Pili, hawa watu wa tablighi wana utaratibu wa mauidhatun hasana, mawaidha mazuri. Ndio maana unakuta kuna kina Amiri Lulu, kuna Amiri Hofu, kuna Amiri, yani hawa wamepangwa kwa utaratibu. Anaweza kutoa mawaidha mkalia wote. Wameandaliwa, si ndio Amiri Lulu? Hey, mawaidha mazuri. Unaweza ukaelezwa pepo ukadhani kama umeshaingia, kumbe hata mlangoni huwezi kusogea. Unaweza ukaelezwa moto ukasema nimo ndani. Hawa watu wa tablighi, na mimi nawapenda sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanatusaidia kweli. Kwa hiyo wao wanafuata ile misingi. Msingi wa tatu, wajadilhum billati hiya mijadala. Lakini mjadala Mungu alivyotuelekeza kwa njia iliyo ahsan. Kiarabu bwana, nataka usome billati hiya ahsan bisighatil mubalagha. Ahsan, sio billati hiya hasan. Billati hiya ahsan, kwa njia iliyo bora zaidi. Hata kama mnajadiliana kwa njia iliyo bora zaidi, sio kumtukana mtu, sio mtukanie imani yake, sio mtukanie baba yake, sio mtukanie mama yake. Kama alivyosema Mungu, wala tasubu alladhina yad'una min dunillah fayasubu Allah adwan bighairi ilm, msiwatukane wenye kuamini Mungu asiyokuwa Allah. Wao watacharuka, watakuja kumtukana Mungu bila elimu. Alosababisha Mungu atukane atakuwa nani? Wewe. Kwa hiyo hawa watu wa tablighi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wana utaratibu ambao ni wa heshima, ulio mzuri, na kusema kweli wanastahili kuungwa mkono kwa kazi kubwa wanayoifanya. Kwa hiyo tumekuwa nao hapa na wanafanya hivi sehemu mbalimbali ndani ya nchi yetu Tanzania, mikoa mbalimbali wanafanya, nje ya nchi wanafanya mikoa mbalimbali katika nchi hizo. Na hapa tuna wageni mpaka wa kutoka Zambia watakuwepo hapa, wengine wako njiani wanakuja, Malawi na sehemu zingine, Kenya tayari wako hapa, mikoa yote karibu ya Tanzania iko hapa, nadhani kwa taarifa yao utasikia. Na sisi watu wa Mwanza, nimesema hapa, tumewapa mkono wa karibu, tumewakaribisha. Na wewe ulikuwa haujafika, nilikuwa tayari nimewasimamisha wazee wa Mwanza. Sharifu Idrisa ndio huyo umemuona hapo, kiongozi wa wazee wa Mwanza. Yesu hawezi kumsimamisha, lakini Alhaji namsimamisha tena. Alhaji Marzuku Magongo, simama, ni mzee wa Mwanza, katika wazee wa Mwanza. Ndio unakwenda kwenye uzee huo.
Salamu alaikum.
Nimefanya hivi kuwasimamisha wazee kuonyesha kwamba sisi Mwanza hapa tuna umoja wetu, tuna mahusiano mema. Wako wazee wangu pale, wote tumekuja kwa maana ya kuwaunga mkono wageni wetu wasijione kama wapweke. Kwa hiyo haya ndio nilikuwa nimeyasema mwanzo, lakini kimsingi ni kwamba tunawakaribisha wageni wetu wote.
Na wageni wetu, labda niwe na fahari kwenu kuambieni, mbele yetu yuko mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, ndugu yetu Bwana John Mongella. Ni mtu ambaye anafanya kazi kweli kweli, na nyinyi ni mashahidi. Juzi hapa tulipatwa na jambo kubwa sana, tena nitaomba tuombe dua maalum. Dua hii mimi na safari hii nataka tuiombe kwa staili hii, tumuombe Mungu atuondolee majanga katika mkoa wa Mwanza. Make mkuu wa mkoa yuko kule anahangaika na maiti Ukara, huku moto unawaka mlango mmoja. Na huyu bwana sijui aliendaje Ukerewe bwana. Msiba umetokea saa 8, saa 10 kaishafika. Anaanza kuopoa maiti. Kwa muombee dua sana jamani, Mungu amuimarishe. Mungu amuimarishe kwenye kazi yake. Na Mungu asaidie amani yetu ya Tanzania, na rais wetu mpendwa aendelee kumwamini na kumpa sapoti, na viongozi wote na wale wanaofanya nao kazi waendelee kumsaidia ili aweze kutoa mkoa wetu hapa ulipo na kuupaisha juu zaidi. Kwa walinitaka niseme haya maneno kidogo, kuna itifaki fulani inashughulikiwa, naamini itakuwa imekuwa tayari, lakini niwaambieni kwamba tuombe dua hiyo, tusiondoke hapa Mwanza ila tumetuombea dua. Mungu atupunguzie majanga na atuondolee haya majanga yanayotokea, mara moto umewaka, mara hivi mara hivi. Tunadhani si kitu kizuri, na hata hawa watendaji wetu ambao rais kawaamini watafanya kazi kwa nguvu sana. Maana yuko Ukerewe, mara moto umewaka, katoka kule mbio kaja hapa, mtihani kweli kweli. Kwa tumuombee Mungu ampe afya, ampe siha, na Mungu amjalie aendelee kuwa imara katika kazi yake, na ile kazi yake itoe matunda ambayo yeye mwenyewe anayafikiria na nchi inayafikiria. Lakini mwisho nilikuwa nimewaambieni swala la amani. Tumekusanyika kutoka sehemu mbalimbali, tuna wajibu wa kuliangalia hili. Nalo nilikuwa nimesemea sana juu ya swala la kuisafisha dini yetu. Ni kweli Mungu anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mimi ndio nilileta Uislamu, mimi ndio nilileta Qur'ani na mimi ndio nitailinda. Ndiyo, lakini tuna wajibu sisi kusimama, kwa sababu wako watu wabaya ambao nia zao na dhamira zao ni kuvunja heshima ya Uislamu. Haiwezekani Uislamu ukasifika kwa sifa ya watu kuuana. Uislamu ukasifika kwa sifa ya watu kupigana misikitini, kugombana kwenye taasisi, kugombea sangine vyeo, kugombea nini. Uislamu utasifika kuwa ni katika watu tunaokaa chini tukapanga mipango yetu, tukaweka utaratibu na kuyafikia maendeleo tunayokusudia. Na nitumie nafasi hii kuwaombeni sana wageni wetu wa nje ya nchi na wa ndani ya nchi. Pia tusitoke hapa tumuombee dua sana Mufti wa Tanzania. Kwa moja ya mambo makubwa ambayo ameyafanya, moja ni kuwaunganisha Waislamu wa Tanzania bila kutazama madhehebu yao, bila kutazama zile akida zao. Maana ni Muislamu anaitakidi la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana amewaunganisha watu kuwa kitu kimoja, na yeye kilio chake ni kuwaona Waislamu wanakuwa kitu kimoja. Kilio chake ni kuwaona Waislamu wanashirikiana vema na ndugu zao wasiokuwa Waislamu kwa mahusiano mema, bila kuvunja utaratibu wa itikadi zetu wala itikadi yao. Hichi ndio kilio cha Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Kwa katika jumla ya yote tutakayofanya pia katika ijtimaa hii, iwe ni pamoja na kumwombea huyu kiongozi mkuu wa Waislamu nchini kwamba na yeye Mwenyezi Mungu atimize zile ndoto zake, kwa sababu tunaona miaka mitatu aliyokaa madarakani, makubwa aliyoyafanya Sheikh Abubakar Zuberi hayana mfano wake. Na nikwambie hilo moja tu la kuwaunganisha Waislamu si jambo dogo, la kuwaleta Waislamu kuwa kitu kimoja si jambo dogo. Na ndio maana Mungu atia taufiki, leo BAKWATA tuna miradi isiyohesabika zaidi ya mitano sita, tena miradi inayoletwa na watu wa nje ya nchi. Serikali ya Saudi Arabia chini ya Wizara ya Elimu, Wizara ya Mambo ya Dini imetuletea chuo kikuu. BAKWATA imepewa chuo kikuu. Lakini mfalme wa Morocco Muhammad Sadis ameleta jengo la msikiti pale makao makuu kwa kuombwa na Rais John Joseph Pombe Magufuli. Tunajengewa msikiti pale BAKWATA makao makuu utakayeweza kuingia watu 8,000 kwa wakati mmoja. Watu 8,000 wataingia kwenye ule msikiti mmoja. Rais Magufuli katuombea, Mungu amlipe kheri. Lakini zote hizi ni baraka za yule kiongozi aliyokaa pale juu ambaye anatuunganisha na serikali, anatuunganisha na watu wa nje na kadhalika. Kwa hiyo nilikuwa nasema haya kwamba tumuombe sana Mwenyezi Mungu aendelee kutuunganisha kama ndugu, aendelee kuunganisha umoja wetu kama Watanzania, aendelee kuunganisha udugu wetu kama Waislamu na umoja wetu kama Waislamu, lakini Mungu atuwezeshe kuyafikia yale malengo ya maendeleo katika shughuli zetu za kila siku.
Watukufu ndugu zangu, Kaimu Sheikh wa mkoa katuambia kuna mambo mengi yanayofanywa na Fisabilillahi Tablighi Markaz katika mikusanyiko yetu. Mojawapo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, katika mikusanyiko yetu haturuhusu mtu yote atakayepewa nafasi ya kusimama hapa kuingilia siasa ya chama chochote au ya nchi yoyote. Siasa zina majukwaa yake, zina sehemu zake, ni maarufu. Ukigusa habari ya siasa tunakuvuta kanzu taratibu, kaa chini, hukae tunakunyang'anya maiki. Ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Jambo lingine, kama alivyosema kaimu Sheikh wa mkoa, hatujihusishi na mambo ya ikhtilafu za madhehebu. Mtu amekuja hapa, yeye kakata kanzu yake imefikia humu, hatumuulizi. Kafuga ndevu nyingi sana, hatumuulizi. Kanyoa zote, hatumuulizi. Kaja hapa kunuia swala, swala kaifungia hapa, khiari yake. Kaibebea hapa shingoni, falillahi alhamdu. Kanyosha mikono, twende. Ndugu yangu mmoja akiitwa Ali Kadogo anasema ukinyosha mkono namna hii manake unamgusa shetani, na yule anayefanya kidole manake anamchapa shetani. Anasema kama wewe unanyosha moja kwa moja, ina maana ninamshindilia hapo hapo. Wewe unayefanya hivi unamchapia kweli kweli hapo hapo. Ugomvi wa nini? Tuko pamoja ndugu zangu? Maana mwingine akunuia swala anaitafuta uswali mpaka kiuno kinakwenda speed. Uswali mwisho anaikamata anasema Allahu Akbar, kama inakimbia vile. Hatuna shida naye. Tuko pamoja. Kikubwa hapa tunakumbushana, tunahimizana. Ukienda nyumbani kwako, ukienda mkoani kwako, ukirudi nchini kwako, utamuuliza shekhe wako, nini fadhila ya kufuga ndevu? Kwa nini nikate kanzu? Kwa nini sikate kanzu? Kwa nini nifanye hivi? Atakujibia. Lakini nafasi kama hiyo hapa hatuiruhusu. Tukiruhusu hapa jitimai itakuwa imeharibika. Sisi tumeelewana? Hatuzungumzi habari ya dini nyingine. Dini nyingine kuna kikundi maalum wako wenyewe hapa, wakiwa kwenye mihadhara yao wanazungumza kwa sababu wana taratibu za nchi na wamesajiliwa katika taratibu za nchi, wanazungumzia yale mambo kwa kujadiliana mpaka mwisho yanakuwa uvumbuzi unakuwa ni mzuri. Jambo lingine, hatujihusishi na mambo ya michango, yani bimaana kwamba akatoka mtu from nowhere, jamani, mimi msikiti wangu nyumbani na shida, nataka mnichangie, mimi nimekoma nauli, mnichangie, nina shida hii, mnichangie. Ikawa ni michango michango, kweli ni sadaka, lakini jitimai itaharibika. Watu wasema hatuendi tena kwenye jitimai, maana tukifika kule ni kuchangishwa mpaka unatoka mtupu. Hapa ikitokea dharura ya michango, mfano yamejitokeza makundi ya kwenda mikoani, ya kwenda vijijini kuhamasisha mambo ya dini, wamekosa nauli, tunaomba Waislamu walioko hapa, jamani, tuwachangieni hili kundi liweze kufanya kazi ya dini. Nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio taratibu tunazokuwa nazo katika mikusanyiko hii ili kuweza heshima na mkusanyiko uweze kwenda vizuri. Na taratibu nyingine ni kwamba kama mambo ya amani yanapokuwa katika nchi, katika mikoa, katika miji, hata mkuu wa mkoa alipo analala usingizi. Lakini sikia, hey, bara hivi na hivi, usingizi hana. Kama tunavyoambiwa kwamba yuko kule Ukara anahangaika, bara pameungua moto, kisha rudi hapa, ni mtu mmoja huyo huyo. Kwa hiyo nadhani tunapoizungumzia amani, tukamshana mema, tukakatazana mabaya, inatusaidia sisi hata gharama nyingi za nchi zikawa hazitumiki hovyo hovyo.
Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kila mwenye kumfuata mpaka siku ya malipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi ya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz yenye makao yake makuu ya utendaji Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam ilianza hapa nchini Tanzania tangu tarehe 12 Februari mwaka 1973 jijini Dar es Salaam chini ya muasisi wake marehemu mzee wetu Sheikh Abubakari Darweshi, taasisi ambayo hivi sasa kiongozi wake mkuu ni Amir Umra Sheikh Mzee Abdallah Swalihina. Taasisi hii inajihusisha na uhamasishaji wa dini mijini na vijijini, ndani na nje ya nchi. Hadi mwaka 1992 ilipata usajili rasmi Wizara ya Mambo ya Ndani. Majukumu ya taasisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na lengo kuu la kuhamasisha dini mijini na vijijini miongoni mwa waumini wa dini ya Kiislamu, pia taasisi yetu imekuwa ikijihusisha na uendelezaji wa elimu ya dini na elimu ya mazingira. Tunaiomba serikali yetu tukufu iendelee kudumisha misingi ya amani ya nchi yetu Kwa manufaa ya Watanzania wote. Tunaiomba serikali yetu iendelee kuthamini michango ya maendeleo inayotolewa na taasisi mbalimbali za kidini hapa nchini. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali yetu tukufu kwa ushirikiano inayotoa kwa taasisi yetu, na pia tunatoa shukrani zetu kwako wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa ijtimai yetu. Mungu akulipe kila la heri. Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kuanzia makao makuu kwa ushirikiano wao katika taasisi yetu. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa viongozi wa BAKWATA wilaya zote za mkoa wa Mwanza na nchi nzima kwa ujumla kutokana na ushirikiano waliotoa katika kufanikisha maandalizi ya ijtimai hii. Aidha, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Ilemela Nyamagana pamoja na kamati zao za ulinzi na usalama kwa ushirikiano wao. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa taasisi mbalimbali za Kiislamu zilizopo hapa mkoani Mwanza kwa ushirikiano wao. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Waislamu pamoja na wananchi wote wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani kwa ushirikiano wao wa kutuunga mkono hadi tukaweza kufanikisha ijtimai yetu. Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Waislamu wote walioitikia mwaliko huu wa ijtimai kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar, na pia nchi jirani zetu ambao wameweza kutuunga mkono kwa kuhudhuria. Shukrani zetu za pekee ziwaendee wenyeji wetu Waislamu na wananchi wote walioshiriki kwa hali na mali, bila kuwasahau kina mama wa Mwanza wote. Wote tunaomba Mwenyezi Mungu awabariki.
Taasisi yetu hii nimeisikia, lakini tumepata fursa, Mwenyezi Mungu katubariki muda huu ili tukio la ijtimai kitaifa linafanyikia hapa Mwanza. Sisi kama uongozi wa mkoa na wana Mwanza tunawakaribisha sana, na mimi niwaahidi tutafanya mambo yetu yaliyotuleta na tutakuwa salama mpaka pale tutakapokuwa kwa safari za kurudi makwetu. Pili, namuomba tu Mwenyezi Mungu atubariki ili tuwe na afya njema na malengo yaliyotuleta tuweze kukidhi. Niko hapa kwa niaba ya Dr. Hussein Mwinyi, waziri wetu wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, ambaye kimsingi alijipanga kuja. Ni mpaka jana leo alfajiri akapewa maelekezo kwamba kuna waziri nafikiri wa fedha au wa ulinzi wa Falme za Kiarabu amefika, na Mheshimiwa Rais akamwelekeza kwamba anaomba yeye ndio awe mwenyeji wake. Kwa maelekezo hayo akashindwa yeye kuacha na kuja, lakini tuko naye na anafuatilia kwa karibu tukio hili na anatuombea sana tupate mafanikio kwenye ijtimai hii ya kitaifa. Naomba nichukue fursa hii kuipongeza sana jumuiya yetu na taasisi yetu ya Tabligh Markaz kwa kazi kubwa inayofanya. Risala imesema, lakini wote ni mashahidi. Mimi nilikuwa naijua taasisi, lakini tokea wiki iliyopita katibu mtendaji amekuwa pale ofisini kwetu sana kwa ajili ya matayarisho. Ndiko ambako nilifuatilia na kupata taarifa zingine nyingi zaidi ya kazi zinazofanywa na taasisi yetu. Taasisi inafanya kazi kubwa, na kazi nyingi wanazozifanya taasisi hii ni majukumu ya kimsingi ya serikali. Tunapozungumzia elimu, afya, na wamesema kwenye zoezi hili wamehamasisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kama watapata fursa wajitolee damu kwa ajili ya kuchangia kwenye maeneo yetu ya matibabu. Haya yote ni majukumu ya serikali, lakini taasisi hii kama tunavyojua, hakuna serikali duniani ambayo kwenye mfumo wake yenyewe inaweza kukidhi kila kitu. Na ndio maana kwenye nchi yetu taasisi za kidini zimefanya kazi kubwa sana, ambao unasema je, taasisi hizi zisingekuwepo Hivi leo kusingekuwa na mgogoro kwenye nchi yetu? Maeneo mengi ambako huduma zinahitajika za elimu, za afya, taasisi kama hii ya kwetu zimejitolea sana na zimefanya kazi ya kuziba lile pengo. Mimi niwapongeze sana viongozi, na mimi niwaombe sisi kwenye mkoa wetu wa Mwanza ambako mimi naweza kusemea zaidi, BAKWATA na taasisi zote za Kiislamu, sisi ni mashuhuda, wamefanya mambo makubwa mengi sana, na hata utulivu na amani tulionayo kwenye mkoa wetu, na sio mkoa wetu tu, mimi nimepita mikoa mingi, nimefanya kazi Kagera, fanya kazi Arusha, nimefanya kazi Kigoma, kwenye utumishi huu wa umma. Taasisi nyingi za Kiislamu zimekuwa ni chachu ya maendeleo kwenye maeneo haya kwa namna moja au nyingine, na serikali tumezitegemea sana. Na hata hapa Mwanza wazee wangu wote wakina Maruzuku, wakina Mzee Idris, wote wanajua jinsi ambavyo mara nyingi tumeshirikiana nao. Na mimi niseme kwa niaba ya serikali, tutaendelea kuwategemea, tutaendelea kushirikiana kwa nia moja hiyo hiyo ambayo mnaifanya hapa, kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na amani, wananchi wetu mmoja mmoja na kwenye makundi na kwenye jamii walizopo wanapata maendeleo yao. Utoaji wa elimu, tumesikia mara nyingi viongozi wetu wakituambia elimu ni lazima na mtu aitafute kwa bidii zote. Hawa wanaoitwa kwenye madhehebu ni waumini, sisi serikalini tunaita wananchi, tunawaita raia. Maana sote tulioko hapa sisi kwa maneno ya kiserikali ni raia, ni wananchi. Lakini hapa viongozi tukiwa hapa tunaitwa waumini. Kwa hiyo waumini wanapopata elimu, waumini wanapowezeshwa, maana yake imekuja nafuu kwenye serikali, kwa sababu ni raia hawa wameelimishwa, wamewezeshwa. Sasa serikali yote makini lazima ithamini hilo, kwa sababu imepungukiwa mzigo. Lakini mimi nirudie tena kuwapongeza. Tukio hili sisi kama serikali ya mkoa tumelijua muda mrefu, tulipewa taarifa, lakini kubwa zaidi ni ile dhana ya kuleta mshikamano, ndio ambayo ilitufanya serikali tuseme hili ni tukio la muhimu, hata likitokea kwetu litatuachia mbegu bora na litatuimarisha zaidi. Sasa Sheikh Kabeke alikuwa anasema tunategemea ukiwa hapa basi baadaye tutaona watu wanapita pita au watu wapo hapa. Tayari wapo hata kabla hamjaanza, na wapo kwa kazi moja tu, kuhakikisha kwamba kama atatokea mtu mwenye nia mbaya ya kufanya tukio hili lisifanikiwe, adhibitiwe, kwa sababu watu wamekaa, wametoka maeneo mbalimbali, wanachotaka kujadili ni mustakabali mwema wa jamii yetu. Sisi kama serikali hatuwezi kuruhusu kitokee chembe ya chochote kile, mafanikio haya yasipatikane, kwa sababu kwetu italeta nafuu mwisho wa siku, na watu wakirudi wataomba. Lakini hakuna watu wa dini kwa uzoefu wetu wakikaa sehemu siku mbili tatu wakatoa dua, wakatoa sala, Mungu asizisikilize. Tulipata majanga muda sio mrefu uliopita, takriban wiki mbili tatu, lakini kwenye misikiti watu walitoa dua, watu walitoa sala. Sisi wengine tulikuwa kule, tulikuwa tunapata salamu. Sheikh Kabeke alikuja na timu yake, bahati mbaya tulipata msiba kule Ukerewe. Walikuwa wanatoka kwenye msiba wakaja tena kwenye mazishi ya wale wenzetu wachache pale, lakini walitoa maombi mengi sana, maaskofu, Mashehe, wachungaji. Na kazi ile ilikuwa rahisi kwa sababu ya dua zao. Kwa hiyo sisi tunaomba tuendelee kuombea nchi yetu, tumuombee rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ili tupate uongozi mwema ambao utasaidia kila raia, kila mwananchi apate neema kama Mungu alivyotupangia. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, niwashukuru sana, niwapongeze sana walioanzisha wazo hili, na sisi tutakuwa pamoja na tutahakikisha kwamba jambo hili linapata mafanikio makubwa. Na kwa maneno hayo machache niseme sasa shughuli hii ya Ijtimai imefunguliwa rasmi na tunaitakia kila laheri. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Asante.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hii inaashiria kwamba shughuli yetu ya ijtimai imezinduliwa rasmi na mwakilishi wa mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa John Mongella. Naona anapewa mikono, anapewa pongezi sana kwa hotuba iliyokuwa fupi lakini nzuri, iliyojaa hekima na busara. Alivyonyanyuka nilikuwa naangalia, ehe, kumbe ana mambo mazito kabisa. Ana mambo mazito kabisa. Hapa anasalimiana na mzee wetu wenyeji wa Kariakoo, mzee Katungunya, Alhaji Ahmed Salim Katungunya. Hao ndio wenyeji wa Kariakoo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukifika pale Kariakoo ukimuuliza Katungunya, basi una amani na kila kitu. Utakoga, utakula, utalala. Naam. Nadhani mpaka hapo shughuli yetu imefunguliwa rasmi na ratiba zetu zitaendelea kama zitakavyopangwa. Na pia nishukuru kwamba wahadhiri wako wengi na tutazidi kupata hekima zao na busara zao kama alivyotuhakikishia mkuu wa mkoa kwamba atahakikisha kwamba inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hapo utulivu na amani utakuwepo, watu watalala hapa, watakula hapa, taratibu zetu zitakwenda vizuri na mambo ya usafiri yatakwenda vizuri mpaka mwisho wa shughuli yetu.